Kwa mwanamke anayenyonyesha maziwa, akitumia nyanya chungu inatengeneza maziwa kwa wingi sana. Kwa hiyo ikiwa unapika supu isikose nyanya chungu. Ikiwa unapika ugali, mboga yako ya majani isikose nyanya chungu. Kwa matumizi ya nyanya chungu kwa mama anayenyonyesha, atakuwa na maziwa ya kutosha, tena mpaka yanaweza yakamkera maana yamezidi. Kwa hiyo atamnyonyesha mtoto wake vizuri kabisa kwa kuchanganya nyanya chungu kwenye chakula chake. Tupo jamani? Halafu na hii nyingine niliyoishika ya mwisho, hii inaitwa tango, si ndio jamani? Hili tango linaitwa safisha safisha, hili linasafisha macho, linasafisha damu. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kutumia pia matango kwa wingi. Hivyo niwatie moyo wafanyabiashara wa Tengeru na kuwapongeza sana kwa kutuletea mboga mboga za aina mbalimbali na kufahamu kwamba hautakiwi kula tu mboga ya aina moja eti wewe kila siku ni mchicha. Hapana, unatakiwa leo ukila mchicha, leo kama umekula mchicha, kesho ule nyanya chungu, siku inayofuatia bilinganya, siku nyingine inayofuatia mnavu, siku nyingine bamia. Kwa hiyo tunapochanganya mboga mboga hizi zina kazi tofauti tofauti mwilini, na ndivyo tutakavyoweza kupata afya njema.
Mimi kwa majina naitwa Mariam Mwita, ni meneja wa mradi natokea katika mkoa wa Dodoma. Save the Children ni miongoni mwa mashirika mengi au wadau wengi wa maendeleo ambao wanafanya kazi katika nchi ya Tanzania. Na kwa wiki hii tuko katika wiki ya CSO ambapo tumekutana. Sasa sisi kama Save the Children tumeona tuje tuweze kusikiliza sauti za wananchi kwa kutoa elimu na kuwauliza maswali mbalimbali. Na hapa katika soko la Tengeru leo tumekuja kwa ajili ya kuja kukutana na wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali wa hili soko, tukiamini kwamba wengi ni wazazi na walezi wa watoto. Na tumekuja kuwapatia elimu mbalimbali ikiwepo elimu ya kilimo hai, kwa sababu tunajua sasa hivi kuna changamoto kubwa ya kilimo cha kutumia madawa sana ambayo inawaathiri haswa watoto ambao ni wahanga. Lakini pia tumeweza kutoa elimu ya masuala mazima ya usafi wa mazingira, usafi wa kunawa mikono na maandalizi mazima ya chakula. Pia tumeweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya mikopo na kuwaunganisha hawa wafanyabiashara katika vikundi vidogo vidogo ili waweze kukopesheka na kupata mikopo kuweza kukuza biashara yao zaidi. Na pia tumeweza kutoa elimu ya lishe, kaya na familia na masuala mazima ya ajira ya watoto. Lengo kubwa la sisi kuwepo hapa katika siku ya leo ni kumgusa mtoto kwa namna yoyote, kwamba mzazi asije akafanya biashara alafu kile kipato anachokipata kikaishia baa katika kulewa. Hapana, ni kwamba tunatarajia kile kipato ambacho kinapatikana hapa sokoni kikasaidie masuala ya kuboresha lishe ya watoto, mahitaji yao ya shule, pamoja na malazi na mavazi, ili kusudi mtoto aweze kukaa katika mazingira ambayo yatamfanya aweze kukua vizuri na kuja kufikia ndoto zake pindi atakavyokuja kuwa mkubwa.
Asante, naitwa Martha Mzava, afisa maendeleo ya jamii, natokea halmashauri ya wilaya ya Meru. Na leo tuko hapa kwenye soko la Tengeru, tuko na wadau, tuko na shirika la Save the Children na wadau wengine. Tumeshirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi na wajasiriamali walioko hapa sokoni, ikiwemo masuala ya afya, masuala ya kilimo, masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo tumekuwa tunaendelea nayo mpaka muda huu hapa.
Kwa nini mmekuja sokoni?
Na tumekuja sokoni kwa sababu ndo tunaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi. Leo siku ya soko kunakuwa na watu wengi sana hapa sokoni, kwa hiyo elimu itawafikia watu wengi zaidi. Uchumi wa wananchi ukiimarika, watoto wanaondokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa sababu watapata mahitaji yao yote ya msingi ikiwemo chakula, malazi na mavazi. Lakini wazazi pia watakuwa na akili iliyotulia ya kuweza kukaa na watoto wao, kuwasikiliza na kuwakinga na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kwenye masoko tumeona kuna watoto ambao wanakuwa wanafanya kazi, na kwa mujibu wa sheria Watoto hawapaswi kufanya kazi chini ya miaka 18. Je, halmashauri yenu imeshapokea cases kama hizo, na kama imeshawahi kupokea ni hatua gani mmechukua?
Asante. Watoto kufanya kazi kwenye masoko ya ipo, japo tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali kama vile kutoa elimu kwenye ngazi ya kata, kwenye mikutano ya vijiji, lakini pia tumeunda kamati za MTAKUWA ambazo ni kamati za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kamati hizi zipo kwenye kata zetu zote na vile vile zipo kwenye vijiji takribani 60, ambapo ni mkakati wa kupinga ukatili wa kijinsia na kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo zile kamati wanahusika kuendelea kutoa elimu kule vijijini ili watu waweze kuachana na vitendo vya ukatili. Vipo vitendo vingi, sio vya kuuza tu, vya kutumikisha watoto peke yake, lakini pia vipo vitendo vya ubakaji, ulawiti, watoto kukosa mahitaji ya msingi, kutelekezwa. Kwa hiyo elimu zote hizo huwa zinatolewa kupitia ngazi ya vijiji na ngazi ya kata, na kamati mbalimbali zimeundwa. Lakini tukiwa na wadau, tukishirikiana na wadau kama leo hii, tunatoa kwa watu wengi kwenye mkusanyiko mkubwa kama huu. Kama ulivyosikia tuliwaambia wazazi muda ule kwamba wawalinde watoto. Wapo wazazi sokoni, lakini nyumbani wamewaacha watoto, hawajui watoto kule wanaishi vipi kwa muda ambao mzazi hayupo. Kwa hiyo ni kupinga ukatili wa kijinsia ni endelevu, kwamba elimu inatakiwa endelee kutolewa mara kwa mara kwa nyanja mbalimbali.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.